Mioto ya misitu ya Canberra ya mwaka 2003 ilisababisha uharibifu mkubwa kwa vitongoji na maeneo ya nje ya Canberra, mji mkuu wa Australia, tarehe 18 mpaka 22 Januari ya mwaka 2003. Takriban asilimia 70 ya malisho ya jimbo kuu la Australia ACT, mashamba ya misonobari na mbuga za asili zilikuwa katika hali mbaya sana wakati huo. Kuharibiwa huko kwa sehemu kubwa ya observatory ya Mount Stromlo ilizusha taharuki kubwa mno. Katika muda wa saa 10 zilizofuata, watu 4 nao walipoteza maisha yao, huku wengine zaidi ya 490 walijeruhiwa na nyumba takriban 470 nazo ziliharibiwa vibaya na kuhitaji msaada mkubwa, ikiwa ni pamoja na kujengwa upya. Kumbukumbu hii ya leo inatukumbusha kuanza kwa tukio hili kubwa nchini Australia mnamo tarehe 8 Januari 2003. Radi ndio iliyoanzisha mioto minne huko New South Wales juu ya mpaka lakini karibu na Canberra, na inaelezwa kuwa licha ya kuwa ya kiwango cha chini wakati moto huo ukienea, haukuweza kuzimwa au kudhibitiwa na wafanyakazi ama wahudumu wa dharura wa huko New South Wales. Uchunguzi uliofuata kuhusu mioto hiyo ya msituni, ikiwa ni pamoja na ripoti ya Roach na uchunguzi wa MacLeod na ripoti ya Coroners, ulibainisha kuwepo kwa usimamizi duni wa maafa hayo yaliyotokea tarehe kama ya leo Januari 18 ya mwaka 2003, miaka 19 iliyopita. Na mnamo tarehe 13 Januari, helikopta ya Belljet Ranger iliyokuwa ikikabiliana na kuzima moto huo katika misitu magharibi mwa Canberra nchini Australia yenyewe nayo ilianguka kwenye bwawa la Bendora, na mtu mmoja ambaye ni rubani aliyefahamika kwa jina la Duncan Patrick alijeruhiwa. Rubani huyu alikuwa akichukua maji kutoka bwawani wakati wa ajali hiyo ilipotokea. Siku kama ya leo miaka 19 iliyopita, mioto ya misituni ya Canberra ya mwaka wa 2003 ilisababisha uharibifu mkubwa kwa vitongoji na maeneo ya nje ya Canberra, mji mkuu wa Australia, tarehe 18 mpaka 22 Januari 2003. Takriban asilimia 70 ya malisho ya jimbo kuu la Australia ACT, mashamba ya misonobari na mbuga za asili zilikuwa katika hali mbaya wakati huo.